Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameshiriki mkutano wa kawaida wa 38 wa wakuu wa nchi na serikali wa Umoja wa Afrika AU, mkutano uliofanyika mjini Addis Ababa nchini Ethiopia Februari 15 mwaka 2025. Katika mkutano huo masuala mbalimbali yalijadiliwa kwa nchi wanachama walioshiriki mkutano huo ikiwemo amani na utulivu, ulinzi na usalama wa mataifa mbalimbali barani Afrika ili kuchochea maendeleo endelevu na kukua kwa uchumi kwa nchi husika za bara la Afrika. Pia kwenye mkutano huo, Rais wa Angola Mheshimiwa Joao Lourenco alikabidhiwa kijiti cha kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika akichukua nafasi hiyo kutoka kwa Rais wa Mauritania Mheshimiwa Mohamed Ould Ghazouani. Aidha, mkutano huo wa kawaida wa 38 ulichagua mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika ambapo waziri wa mambo ya nje ya Djibouti Mheshimiwa Mohamed Ali Yusuf aliibuka mshindi kwenye kinyang'anyiro hicho huku akimshinda waziri mkuu wa zamani wa Kenya Raila Odinga.